KTN News, Garissa.
Naam, mtazamaji, mapenzi ni kitu kizuri na wawili wanaopendana penzi la dhati, upendo huo ustahimili majaribu mengi maishani mwao. Mapenzi haya ni bayana kati ya Fanuel Koima na Diana Cheboi ambao wamekuwa kwenye ndoa kwa miaka 28. Licha ya Koima kuhusika kwenye ajali mbaya barabarani na kumlemaza mwaka mmoja tu baada ya harusi yao, Diana amesimama imara na mumewe na kuwashangaza wengi, na sasa wawili hawa wanatarajiwa kuzindua kitabu kama kumbukumbu ya maisha yao na pia kuhamasisha wengine katika ndoa. Ken Gashuhi na taarifa zaidi.
Februari 5 mwaka wa 1995, Fanuel Koima na mpenziwe Diana Cheboi walifunga pingu za maisha katika kanisa la Full Gospel Muserechi, kaunti ya Baringo. Tarehe 20 Mei mwaka uliofuata, Koima alihusika kwenye ajali mbaya ya barabara iliyojeruhi uti wake wa mgongo na kumwacha Diana na mshtuko, kwani alikuwa mjamzito wa kifungua mimba wao.
Even before I talked to him, so many questions were reeling in my mind. Is he alive? I was so shocked that I felt some pain, given that I was expectant. Then I just prayed and I told God, just save him for the sake of this baby, save him for my sake. Because at that time, it was the time that I needed him the most.
Wapenzi hawa wawili walikuwa wameajiriwa, jambo lililowahakikishia maisha mema kifedha siku za usoni. Ila ajali hiyo iligeuza maisha yao. Koima aliyefanya kazi na shirika la posta akibaki hospitalini kwa zaidi ya miaka miwili na kumlazimu Diana kuishi katika hospitali ili kumtunza na kuraukia kazini asubuhi.
Someone took care of my baby and I literally slept in the hospital to take care of him. I was actually sleeping on a wheelchair, operating from a wheelchair to school.
2000 ndio nirudi kazini. So nikaketi, nikatumia wheelchair tu kazini kwa sababu kazi sio ya maintenance tena ya kupanda nguzo kufanya nini. Sasa nikiwa ofisini nilikuwa natumia wheelchair 2007 nika retire.
Baada ya kustaafu kwa Koima, wawili hawa walirejea nyumbani kwao Eldama Ravine, huku Diana akiendelea na taaluma yake ya ualimu katika shule za eneo hilo. Diana anaeleza maisha yamekuwa milima na mabonde, kwani mumewe huhitaji msaada kwa kila jambo, na kwa zaidi ya miaka 10 sasa yeye hushinda kitandani, kwani kuketi humletea matatizo zaidi.
In the morning, we take a bath. I've got to change all his beddings, clean him up, and so that at least he's clean for the whole day. He has to be served in bed. He has to be turned on a 3-hourly basis at night.
Japo wengi hawaelewi kujitolea kwake kulinda ndoa yao, Diana anaeleza kuwa wazo la kumtelekeza mumewe halijawahi mjia. Koima naye akimtaja Diana kama nguzo kuu kwenye maisha yake.
Mama amekuwa wa msaada sana, sababu kama si mama, unajua hiyo sasa ni kama karibu miaka 27, 28.
Some people had even told me to quit, but I said in my heart, no. Oh, this is a vow. I made up my mind that I would serve this man. I'm married, and I should serve him in a godly way. I should even give God the glory, because suppose it was me. Yeah, you do to other people what you would want them to do to you.
Licha ya changamoto si haba, mapenzi kati ya wawili hawa hayajafifia.
God completes us. And I like him. He calms me. He talks to me and he gives me that reassurance that all is all right. All is all right. So even when I have a problem, imagine I run to him. Things work smoothly, but I've had to be extra patient. I've had to be more resilient. I've had to be more understanding. Yeah. And to people out there, I think it is good to be patient in marriage. It's good to love your husband. It's good to be honest to your husband. It's good to be faithful also.
Wapenzi hawa sasa wanatarajia kuzindua kitabu kinachoelezea hadithi yao na kuhamasisha jamii.
So recently I said, wow, how comes that these people are so interested? Every time I talk about this story, it is interesting. I said, no, I think I should put it in the word. I should leave a legacy. I should write a book. And that is why I have a book, which I intend to launch on 21st of October.
Ken Gashuhi, KTN News.